Mwalimu, tumekupenda sana tena sana, twahangaika kwa wewe na tupata tabu kwa wewe, lakini hali halisi ndio hii hapa. Tumekwenda Micheweni gari tatu ambao ni watu 40. Waliopata vitambulisho ni watu wawili. Toka asubuhi sisi tupo na leo si ya mwanzo. Mimi binafsi leo ni ya nne. Nenda kule naambiwa nikakae wiki mbili. Nakaa wiki mbili nenda tena naambiwa kakae wiki mbili. Ya nne. Na si peke yangu na wenzangu. Na daftari hatutalikosa kwa sababu kesho kutwa ni ya mwisho. Kwa hivyo hatukubali. Daftari lirejeshwe tena lirejeshwe kwa mara ya pili. Na vitambulisho tupewe, wala sirejeshwa, tutambulisho tupeni haki yetu na tuitetea kwa nguvu, lakini hali halisi waiona hii hapa. Risiti wisha utumpo kwa tuzindani haitepewa. Kuna kijana wetu hapa kana akitaka pigana na watu lakini kwa kurisiti, lakini hatukupewa. Tuambiwa ndani zenu mtakuja chukua wenyewe, halafu hivyo na utaka wao havitafika kwa kadiri ya Mungu. Mtujitahidi na yeye Mungu atakusaidia. Inshallah mara hii Ikulu ni yako kwa rehema za Mungu, na wafanye wafanyavyo, lakini Ikulu ni yako. Watakapojitahidi wote basi tutawashinda tu. Lakini kwa tupunguza hatupunguzi. Watupe haki zetu ndio tunazozitetea na tutatetea wenyewe, sio kwa hata mambo ya Maalim Seif aje hapa. Tutatetea wenyewe.
Na kwa kusema ukweli, na gari kama tunavyoambiwa kama gari zinazokuja ni tatu na watu tu 40, lakini hususan wanaopata vitambulisho ni watu wawili tu, bali wale ambao wamekuja wenyewe. Na isitoshe mimi mwenyewe binafsi kama sikuzuiwa pengechimbika na karibu kwa tupigane vya kutosha kwa kutetea haki ya wananchi.
Alieni mtu mzima kama huyu kankuja hapa wisho ile risiti yake kanyang'anywa. Mwaka 80 huyu hapa ile risiti yake kanyang'anywa hepewa. Angwa ni sio maonevu hayo. Ile kama huyu. Kwa hivyo jamani, wenzetu watuzalilisha tena watuzalilisha. Lakini nao watazalilishwa Mungu.